With the much anticipated CORD Sabasaba rally underway, the government has stayed true to their word on matter security. Now there is strong police presence both at Uhuru Park and in strategic points in and around the city, with more than 15,000 police officers deployed to man the various points in Nairobi. But heavy security forces notwithstanding, the day is marked by uncharacteristically light traffic in various parts of the city as a number of Kenyans opted to remain indoors during the event. But not the youth who started making their way to Uhuru Park early in the morning, carrying placards and chanting tunes of allegiance to CORD. It is, however, business as usual for a section of workers and businessmen in the city who opted to carry on with work, citing assurance that all will be well.
Sasa wale wakifunga na sisi tufunge, na biashara ni yetu. Serikali iko na sisi, tunajua kuna security, kwa hivyo lazima tungekuwa kazi, na serikali tunaijua vizuri iko na security, kwa hivyo lazima tungekuja.
Hata macustomer ndo wameniamusha because wanaitisha vitu hata kuliko kawaida, hata nikashindwa kwani leo kuna Sabasaba kweli ile nilikuwa nasikia. So nikaamua nisiwa disappoint, nikaingia mtaani, nikatoka mtaani nikakuja tao niweze kuwa serve juu amepiga simu kadhaa.